E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu ameweza bwana kufanya kupigiwa simu na Baba Levo kwenye kipindi cha Mgahawani. Ameweza kupigiwa simu na Baba Levo na kufanyiwa interview kuhusiana na au na kuulizwa kuhusiana na issue nzima ile ambayo siku ya jana niliweza kukuletea ya wale walimu kutokea shule za huko Tunduma kuweza kushushwa vyeo, walimu wakuu wawili kuweza kushushwa vyeo kwa sababu waliruhusu wimbo wa Zuchu wa Hani kuweza kupigwa shuleni kwao na wanafunzi wakacheza ule wimbo. Ilikuwa ni mkusanyiko wa shule mbili ambapo kulikuwa na wageni wamewaletea pale misaada. Kwa maana yake baada ya kupewa zile misaada ikabidi wafanye na kapati pale kasherehe kadogo ambako wakapiga mziki wa Hani, wakawa wanavaibika pale walimu pamoja na wanafunzi. So waziri wa elimu, waziri pia wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, akaweza kusema, wakaweza kutoa tamko hilo kwamba wale walimu wakuu wa zile shule mbili walioruhusu hicho kitu kiweze kufanyika wapigwe, washushwe chini kwenye vyeo vyao. Sasa Zuchu bwana amepigiwa simu na Wasafi Media, Wasafi FM, kipindi cha Mgahawani, na hapa ni Baba Levo ndo alikuwa anazungumza naye. Akapewa hiyo taarifa na akasema pia na yeye anaijua, so akawa anaelezea hapa jinsi gani ambavyo kaipokea, jinsi gani ambavyo anajisikia na kuna nini sasa, hatua gani ambayo yeye pia ataenda kuichukua kutokana na hiyo issue. Tumsikilize hapa Zuchu akizungumza.
Kwanza imeniumiza mno kwa sababu kitu kilichotokea pale hakikuwa kibaya wala cha kudhuru mtoto kwa namna nyingine yoyote, na ni vitu ambavyo sisi kama wasanii tunavifanya kila siku. Tukienda hata kwenye ma-CSR ya mashuleni, tunavyotambulishwa huwa tunatambulishwa kwa kazi zetu za kisanaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeniuma sana, ukitegemea walimu na mazingira yao ya kazi, hata wanayofanya kazi, mishahara yao. Yaani imeniuma tu kuona mtu ambaye tayari alikuwa tayari ana kipato fulani, na maana ukishushwa cheo hata kipato hiko ulichokuwa unakipata mwanzo kinapungua. Hiyo ndo reaction yangu ya kwanza ilikuwa, yani niliumizwa na hicho kitendo. Wimbo wa Hani ni wimbo ambao una miezi mitatu uko nje, maudhui yake unajulikana na mashairi yake yanajulikana, na naweza hata kuwafuatia hapo mkayasoma kwa wananchi, ili pengine kwa kuangalia sehemu gani labda una sehemu ambayo haina maadili. Mtoto anavyocheza nyimbo, kwanza tukubali tukatae, mtoto ana claim nyimbo nyumbani. Hakuna shule ambayo inafundisha nyimbo za msanii, labda kama kuna kitengo cha sanaa na ubunifu watafundishwa shule kama ngoma na nini na nini, lakini hizi nyimbo ambazo tunaimba msanii huwa mtoto anaiclaim kutokea wapi? Nyumbani kwao, kwa mzazi wake. Kwa hiyo iko ni cha kwanza. Cha pili, maudhui ya nyimbo zinazochezwa mbele ya watoto sisi wote tunazijua, tuna haja hata kufafanua sana. Wimbo kama wa Hani, mashairi yake ni ya kawaida, hayana maudhui ya matusi, hivyo basi sikuona hata sehemu moja kama msanii, sehemu ambayo labda akichezwa na mtoto ama ikiimbwa na mtoto inaweza ikaashiria lugha yoyote ambayo iko inappropriate ama ina matusi ndani yake. Sababu mtoto
Changamoto ni kwamba wimbo ule unaelezea kuhusiana na mambo ya mapenzi, mtu na mpenzi wake, na shule wanafunzi hawaruhusiwi kufanya mapenzi. Kwa hiyo yes, umezungumzia viuno, nakumbuka kweli kuna nyimbo kama zile bingili bingili mpaka chini, ni viuno vitupu.
Ni kweli kabisa.
Lakini sasa hii ni kama huko unamwambia mpenzi wako sasa vumbi itaruka kwenye vibuno, ndo hapo sasa.
Hapana, sasa hiyo ni maana yako mtu mzima wewe Baba Levo. Unavyoimba viuno vya mtoto, anavyocheza anashika kiuno chake, yeye wala hakumwaza mpenzi wake pale. Kwa sababu unajua maana ya wimbo.
Na kila mtu na kichwani kwake, na hauwezi kumfundisha. Yani kazi ya kisanaa inaruhusiwa kutafsirika vyovyote inavyotakikana, lakini kwa mtoto tusimwekee maana ambayo mtu mzima ako nayo. Kwa hiyo mimi nawapa pole, niko pamoja nao, lakini pia naomba tu kama serikali wawafikirie hawa watu hawakufanya vile kwa mantiki ya kutaka kuwaharibu watoto. Ukiangalia ile clip nzima, mimi nilivyotumiwa, niliona ni kama mtoto anasherehekea kitu na yuko na mwalimu wake hapo hapo. It just shows that yule mwalimu amemtengenezea mtoto mazingira rafiki na mazuri to a point yuko comfortable hata kucheza naye. I don't know how they judged it, lakini ile clip hakukuwa na mtoto yote aliocheza inappropriate. Kulikuwa kuna very safe environment ya watoto. It was just a celebration.
Ya, hivyo ndivyo ambavyo Zuchu bwana ameweza kuelezea jinsi gani ambavyo ameguswa na hilo swala la hao walimu kuweza kushushwa vyeo kutoka kuwa walimu wakuu mpaka walimu wa kawaida, na yoyote ni kwa sababu ya kucheza wimbo wa Zuchu, kuruhusu wimbo wa Zuchu kuweza kuchezwa mashuleni kwao, unaona bwana, na wanafunzi wao, kitu ambacho kimeweza kumkwaza sana waziri wa elimu, lakini pia kimeweza kumkwaza sana waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Dorothy Gwajima. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Zuchu kaweza kukizungumza? Unaweza ukaniambia hapo kwenye comment section maoni yako ni yapi, lakini pia kuhusiana na hilo tukio zima la huo wimbo wa kwake Zuchu kuweza kusababisha walimu kuweza kushushwa vyeo vyao. Niwekee comment yako na mimi nitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.